Taarifa za muda mfupi kutokea katika mitandao ya kijamii zinaripoti kwamba mmoja kati ya waigizaji filamu kutokea Tanzania aliyefahamika kwa jina la Hawa maarufu kama Carina amefariki dunia akiwa nchini India ambako alikuwa akipatiwa matibabu. Hawa alitarajiwa kurudi leo nchini Tanzania baada ya kufanyiwa upasuaji mkubwa kutibu tatizo la tumbo lililokuwa likimsumbua kwa muda mrefu. Kama utakuwa ni mfuatiliaji katika mitandao ya kijamii utakuwa umeweza kumuona katika peji kadhaa ambazo amekuwa akifanyiwa interview kutokana na tatizo lake la tumbo kuwa limeweza kuwa limemsumbua kwa kipindi cha muda mrefu kabisa. Katika baadhi ya interview zake ameonekana kufanyiwa operation mara nyingi, lakini pia baada ya muda mfupi amejikuta akirudia tatizo lake ama akirudi katika hali yake ya kuendelea kusumbuliwa na tatizo. Katika historia yake hakuwahi kuonesha kwamba nini hasa ambacho kilipelekea yeye kuweza kuugua, lakini anadai kwamba ilikuwa ni siku moja tu ambao aliamka nyumbani na kuhisi kama tumbo lake alipo sawa, na alivyoenda kupima akakutwa na tatizo ambalo alilazimika kufanyiwa upasuaji wa tumbo, na baada ya hapo hali yake haikuweza kuendelea kuwa sawa, kwani kila alipofanyiwa upasuaji alijikuta tena baada ya muda mfupi akirudi katika hali hiyo hiyo ya maumivu ya tumbo, na hivyo kupelekea kufanyiwa upasuaji mwingine. Hivyo imepelekea kuweza kupata operation nyingi sana katika tumbo lake, na ameweza kupita katika mitandao ya kijamii lakini pia vyombo vya habari mbalimbali kwa lengo la kuomba msaada, aweze kuchangiwa pesa na aweze kupata matibabu. Na mwisho siku aliweza kupatiwa pesa na akawa ameelekea nchini India ambako tulitarajia kwamba angepata matibabu ambayo angemsaidia yeye kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini kwa isivyo bahati taarifa zinaripoti kwamba ameweza kupoteza maisha na alitarajiwa kurudi leo nchini Tanzania. Ukifuatilia interview zake utagundua kwamba Carina hakuwa ni mtu ambaye amekata tamaa, ni mtu ambaye alipambania afya yake kwa kila alipoweza, lakini pia familia yake iliweza kumpa sapoti toka siku ya kwanza alipogundulika na tatizo mpaka umauti unamfika. Hakuwahi kusema sasa amechoka na mwachia Mwenyezi Mungu. Kila siku alijitahidi kutafuta usaidizi kutoka kwa watu na mwisho wa siku aliweza kupata usaidizi, lakini isivyo bahati mipango ya Mwenyezi Mungu ina nguvu kubwa kuliko mipango yetu sisi wanadamu. Hivyo hatuna cha zaidi ya kusema apumzike kwa amani Carina. Tasnia itamiss na amepoteza mmoja kati ya watu waliokuwa na vipaji vikubwa katika filamu Tanzania. Hapa ni News Update Media. Mimi naitwa Goodwise.